The situation will be worse. Unajua, constituencies are a better devolution. Ni kama kusambaza development katika constituencies zetu zikiwa 290. Sasa tukirudisha kwa national office inamaanisha president anaweza kuzitumia vibaya. Anaenda maeneo fulani anasema hapa mtengeneze hizi barabara zenu akitumia resources za other constituencies. So ni afadhali kila constituency ipate ule mgao wake ndio wafanye kazi nazo. For example, where I come from, kama natoka eneo bunge Kibwezi East, unapata kuna zile barabara tunajua hizi ni za mbunge na hizi ni za gavana. Kwa hivyo kila mwaka tunajua mbunge asipotengeneza hii barabara, kama saa hii vile watu wanalalama sana, barabara moja ya MP imetengenezwa kutoka mahali panaitwa Kambu kwenda Muthingini, wamemwaga matope badala ya murram. Ingine ya kutoka mahali panaitwa Mtito Andei kwenda Ndongoni, wamemwaga matope badala ya murram. Sasa tunajua ni nani atawajibika. Tutachallenge mbunge, tumwambie hapa usiporekebisha tutakuwa na shida na wewe. Sasa hiyo pesa ikitolewa kwa mbunge ipelekwe kwa rais, wewe utatafuta nani uende ukalalamike? Utatafuta rais uende ukamwambia ati barabara imemwagwa matope?
Kibarua itakuwa kibarua.
Itakuwa kibarua. Na at the same time president hata kuja kama saa hii hajafika maeneo yetu ya Makueni kwa almost 3 years now.
Hata Ukambani.
Hata Ukambani hajafika. Sasa tutangojea mpaka after 5 years wakati atafika ndio tutamuomba barabara. Ni heri zikae na mbunge, tunashinda na yeye kila siku, tunamwambia ile barabara imeharibika, ile nyingine imekuwa mbaya, pale tunahitaji culvert, tunahitaji drift, lakini si irudi kwa national office because hapo ndio itaenda iporwe ama itumike vibaya.